Jamani, mtu unapopata nafasi ya kusimulia stori ya maisha yako, labda katika hiyo stori ya maisha yako uliondokewa na mpendwa wako yoyote, iwe baba, mama, kaka, dada, yoyote ambaye alikuwa ni nguzo katika maisha yako. Jamani, mkifika katika hicho kipengele, we sema tu ulipofika mwaka fulani, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu mama yangu akawa ameiaga dunia akatangulia mbele za haki, Inatosha. Lakini mtu asemi hivyo. Unamsikia tu tena akifika katika hicho kipengele anashusha na pumzi, anainamisha sura chini, anarudi macho mekundu, aonekane ndo ana uchungu. Unamsikia, ilipofika mwaka fulani baba yangu akafa kwa bahati mbaya. Wewe ni nani huwa anakufa kwa bahati mbaya? Hakuna kifo cha bahati mbaya. Wewe kufa kwa bahati mbaya ulikuona wapi? Kila kifo anachokufa mwanadamu ni kusudi la Mungu. Haijalishi amekufaje, kila kifo ni kusudi la Mungu. Bahati mbaya inatoka wapi? Kifo cha bahati mbaya ina maana Mungu hakutaka fulani afe, kafa. Na tunaambiwa asichokitaka Mungu hakiwezi kuwa. Haya, wewe hiyo bahati mbaya umeitoa wapi? Oh, shangazi ndo alikuwa hapo ananilea kwenye maisha yangu, ilipofika mwaka fulani akafa kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya ndiyo kifo gani? Na nani aliyekufundisha wewe kuna kufa kwa bahati mbaya? Mtu afi kwa bahati mbaya. Kila kifo ni kusudi la Mungu. Eti akafa kwa bahati mbaya mama yangu ilipofika mwaka 2000, 2000 na ngapi? Kifo gani wewe cha bahati mbaya? Kifo cha bahati mbaya ina maana Mungu hakutaka fulani afe. Mungu asipotaka ufe, hata itokee ajali ya watu 700 utapona tu. Wewe unatuambia eti mama yangu alikufa kwa bahati mbaya. Bahati mbaya ipi? Bahati mbaya hiyo huu, bahati mbaya hiyo which? Hakufa kwa bahati mbaya. Alikufa kwa bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Kwenye kifo kuna bahati mbaya? Wewe au wewe mwenyewe ndo bahati mbaya mwenyewe wewe?